Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, ni matumaini yangu kwamba nyote hamjambo, buheri wa afya. Nami leo nimewaletea talasimu hii, lakini talasimu hii nimelenga kwa wale ambao kwamba wana maradhi ya wasiwasi, lakini pia wale ambao kwamba wana shida ya kuweweseka usiku akiwa kwa usingizi, lakini kuna watu wanashtuka hata hayuko kwa usingizi, maybe yuko katika mazungumzo fulani, lakini anapata mshtuko kana kwamba atapata taarifa mbaya, kana kwamba atapigiwa simu pengine ya kifo, ya mtu amefariki, ya kitu kibaya, yani anakuwa na huo wasiwasi, anakuwa na hiyo hali. So nimependa kuzungumzia tatizo hili, lakini nimependa kuzungumzia talasimu hii juu ya kuitumia katika hilo tatizo. Utaiandaa talasimu hii siku ya Alhamisi, lakini utaiandaa kwa wino mweusi ama wino mwekundu. Wakati unaiandaa, utachukua udi zako tatu ama utachukua udi zako nne ama hata tano, mwisho ni saba. So utaangalia namba nzuri katika uelewa wako ama katika fikra zako. Maanake kuna mwingine atachukua tatu, mwingine atachukua tano, mwingine atachukua saba. Kama mimi natumia saba. Utadunga udi zako, utaziwakisha, kisha utaanza kuiandaa talasimu hii. Utaichora vizuri, lakini kama hauna uweledi wa kuchora, itoe kopi. Toa kopi, alafu irudie. Irudie kwa wino unaohitaji wewe mwenyewe. Then after utachukua Binti Sudan ama utachukua miski ama aludi, utaipaka vizuri hii karatasi yako. Kisha baada ya hapo unaweza ukaizungushia manuizi. Baada ya ukishaizungushia manuizi, ifushe talasimu yako hii na ubani mweupe. Ifushe kwa ubani mweupe na ubani kawaida, na ukiongezea upate ubani mashtaka. Japo si lazima, lakini ukipata ubani mashtaka itakuwa itapendeza zaidi. Huku umedunga udi zako zile ambazo kwamba umedunga wakati ulikuwa unaichora. Then after hapo utachukua talasimu yako, utaifunga vizuri, utaitape vizuri, hali ya kuwa hata ikianguka kwenye maji itakuwa bado iko safe. After hapo utaiweka kwa pochi yako ama utaifunga, sijui utaifunga wapi, lakini ni uwe nayo. So naona best way ni kuiweka katika pochi, utatembea nayo kila utakapokuwa, utakuwa uko nayo. Ama kama huna pochi utaweka kwa suruali, na utakuwa unatembea nayo, unalala nayo, kila mahali utakuwa unatembea nayo. Faida ambazo kwamba utazipata, la kwanza, roho yako itakuwa nyepesi, hautakuwa na uzito moyoni, lakini hiyo hali ya wasiwasi itakutoka. Lakini pia hiyo hali ya kushtuka, kusikia roho yako imekupasuka kana kwamba utapata taarifa mbaya, pia hiyo itakuondokea biidhnillah. Alafu pia lengine, utakuwa na kinga. Utakuwa na kinga. Yeyote ambaye kwamba atakudhamiria ubaya, basi ubaya huo utamrudia mwenyewe. Nimependa kuwapatia faida hii na washukuru nyote ambao kwamba mnanisupport. Niwe tu let me be honest, I'm appreciating you guys for supporting me, for your cooperation. Nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini yeyote ambaye atahitaji talasimu hii, basi atani text WhatsApp kisha nitamtumia inshallah. Wale ambao kwamba bado wanahitaji kujiunga na grupu langu la tiba la malipo, fursa iko wazi. Utani text kwa WhatsApp alafu tutazungumza juu ya kukuunga inshallah. Nyote nyote karibuni, nyote kuweni na siku njema. Wabillahi taufik.